Kwanza kabisa kunradhi kwa sababu nusu mdomo bado na ganzi, so mdomo umepinda. So dentist wangu ni Mwiran, right? So nikaanza kama piga naye story, namuuliza, "What do you think of what's going on there? The whole war thing, what do you think? Yani sasa itakuwaje?" Unajua, yani kama hivyo namwambia sasa haya mabomu yote yanapigwa ya itakuwa kama. Akaniambia sasa hivi tunachokiogopa ni mabomu kuisha, yani kwamba vita kuisha na wale Islamic Republic bado wako madarakani. Ndio tunachokiogopa. Hatuogopi haya mabomu, tunachokiogopa ni mabomu kusitishwa na wale bado wako madarakani, kwa sababu hasira watakazokuja kutumalizia ndugu zetu ambao wako Iran, ambao waliomba msaada wa Trump, hasira watakazomaliziwa, hicho ndo tunachokiogopa. Tunataka Trump aendelee na mabomu mpaka Islamic Republic watoke. Nikamwambia sasa ile nchi yenu ni hivyo, sitabaki kama Gaza pale, sitabaki kama Gaza. Akaniambia sisi tumejipanga, miaka 10 mpaka 20 ijayo ni ya kujenga nchi yetu upya. Miaka 10, sikiza, miaka 10 mpaka 20 ijayo tunaijenga nchi yetu, tuko tayari. Israeli, Marekani waipige yote ibaki kama Gaza, lakini waiondoe Islamic Republic. Sisi tutafanya kazi miaka 10 mpaka 20 hata 30 tunaijenga, kuliko watoto wetu vizazi na vizazi na vizazi waje kuikuta hii serikali ya Islamic Republic na wao waishi maisha tulioishi sisi. Sisi wote mnatuona hapa Marekani, hatukuja hapa kwa kupenda, tumeikimbia ile serikali, tumeikimbia ile serikali. Kwa hiyo tuko tayari kufanya kazi miaka 10 mpaka 20 kujenga ile nchi upya kuliko iendelee hivi vizazi na vizazi. Na ngoja niwaambieni kitu, hawa watu wa Iran, ndugu zangu, sio watu wajinga wajinga, sio watu wa low IQ. Hawa watu wa Iran hapa Marekani, mshai kuisikia East Beverly Hills hii ambayo ndo the most expensive place Marekani, hii Beverly Hills, sijui kule Bel Air kule wa Marekani unawahesabu wazungu, unawahesabu pale ni wa Iran. Beverly Hills yote iko owned na Wairan. Bel Air yote iko owned na Wairan. Hawa watu hapa Marekani, hawa wa Iran, GDP yao ni 40% higher than GDP ya Wamarekani pamoja. Yaani ni watu, sio watu wajinga, ni watu successful. Yaani hawa ndo matajiri hapa LA, hawa watu wa Iran ambao ndo wanaandamana wanataka nchi yao ipigwe, hawa ndo matajiri hapa LA. Sio watu wajinga hawa, wote wamesoma. Yaani ukikutana nao hapa LA, sio Mwirani ni lawyer, ni daktari, ni nini, yaani ma plastic surgeon kibao wa Beverly Hills ni wa Iran. Yani ni watu hawa, ni watu ni ma high IQ mpaka wamefika sehemu wanaita watu nchi yao ikapigwa mabomu, ni kwamba wameshapiga mahesabu. Sio ma low IQ hao. Hawa sio watu wa kupelekeshwa sijui na Israeli sijui na Marekani. No, ni watu wanaojua wanachokifanya na wameshajipanga kwamba sisi ambao tuko successful tutajipanga, tutajua tunafanya nini na ile nchi, lakini kwanza Trump atuondolee ile serikali, tutajua sisi tutafanya nini. Kwa hiyo these people, ndugu zangu, sisi huku tunalia watu huko Waislamu wa Yombo Vituka, Waislamu wa Kizimkazi wanalia wenyewe wenye nchi yao. Hii ndo mindset walionayo, na nilikuwa nataka niwaambie nyinyi Waislamu wa Zanzibar, Waislamu wa bara, mnadhani huo Uislamu wenu wa kibisho ndio Uislamu wa Iran huo? Huo Uislamu wenu wa kibisho. Mnajua Watanzania wengi wanaosupport Iran ambao kwa sababu ya dini wanadhani Iran ni kama nchi za Kiislamu kama Dubai au kama Saudi Arabia au kama Qatar.
Wanadhani ndio Uislamu huo wa kibisho. Uislamu wenu wa kibisho wa kujivaa viushungi, vinywele vyenu vime hang out, eh? Vya lipstick, vya makeup. Mnadhani ndio Uislamu wa Iran huo ndugu yangu? Nendeni pale. Nendeni pale. Mnadhani Uislamu wa Dubai ndio Uislamu wa Iran? Ingieni pale ndugu zangu. Unajua mnaongea mjai kuingia. Tuulizeni ambao tumeingia hata siku 3 pale. Mimi niliingia pale nikitokea Dubai visa run. Ndio nilijua tofauti ya kuishi nchi ya Kiislamu kama Dubai na kuishi Iran. So msiingilie mambo ya watu. They know what they're doing.